Allowed on the streets unless they have a health certificate.
Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo alizindua mradi wa ujenzi wa bwawa la Thiba katika kaunti ya Kirinyaga. Ni mradi utakaoigharimu serikali bilioni 19 na unatazamiwa kukamilika baada ya miaka 3.5 ijayo. Rais amesema kuwa mradi huo utatoa nafasi 1,000 za ajira kwa wakazi wa Kirinyaga na kuongeza kuwa utawawezesha wakulima wa mpunga kupanda misimu miwili kwa mwaka mmoja, kinyume na ilivyo sasa ambapo wanapanda msimu mmoja kila mwaka. Rais alikuwa ameandamana na naibu wa Rais William Ruto na waziri wa maji Eugene Wamalwa, na wote kwa kauli moja waliwasihi Wakenya kuungana na kwani msimu wa siasa tayari umepita.
Tuko hapa kuanzisha kirasmi ujenzi wa damu hii ya Thiba ambaye ikiisha, mimi sina shaka itaenda kuhakikisha ya kwamba wakaaji wa hapa Kirinyaga wameweza na wako na uwezo wa kupanua kwa kiasi kikubwa eneo ambao leo wapanda mpunga. Na kwa sababu sasa ya damu, furaha yangu pia ni ya kwamba hapo zamani tulikuwa tunakuza huo mmea kwa sababu ya ukosefu ya maji once season every year, si ni kweli? Hii damu ikiisha, hata wale ambao walikuwa wanakuza mpunga hapo mbeleni, we can now have two crops, two seasons because of this dam. Na hakuna nafasi tena ya Wakenya kuwa watakuwa na njaa ati kwa sababu tumekosa.